Chadema usiposhiriki uchaguzi mkuu, maana yake unakwenda kukosa pia watu ambao wangeweza kuwa sehemu ya vyombo vya kufanya maamuzi.
Vya kufanya maamuzi.
Kwa hiyo kama CCM itachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu kwenda kuongoza serikali yetu kwa mara nyingine, maana yake watakwenda kutekeleza hiki ambacho watakuwa wamewaahidi wananchi cha katiba mpya.
Kabisa.
Itakuwa ni katiba mpya inaenda kutengenezwa ambako Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakina pia, haijashiriki pia.
Haijashiriki ya.
Kwa hiyo watakaporudi kuja kushiriki uchaguzi wa 2030 35, nchi itakuwa imeshaipata katiba mpya kama Chama cha Mapinduzi kitachaguliwa. Si unanielewa ninachokisema?
Yeah, nakuelewa.
Katiba mpya itakuwa imepatikana ambayo kuna uwezekano pia na wao watakuja na maoni yao na hoja zao ambazo haziko sehemu ya katiba iliyopatikana.
Yes. Kabisa. Ya katiba ya.
Ndiyo maana bado naamini ni busara kubwa kwa Chadema na CCM kurudi kukaa mezani tena na serikali kwa ujumla, kwa sababu CCM ndio wanaunda serikali. Serikali kukaa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kukaa tena. Unajua kukaa mnaweza mkakaa mara 20, hata kama mliwahi kukaa, kaeni tena, yani kaeni hata mara 100 mpaka mpate maridhiano.
Yeah, ili kutafuta maridhiano ya.
Wakikaa chini wakatengeneza maridhiano, tunapita kwenye uchaguzi mkuu kwa makubaliano yaliyokuwepo, ili baada ya uchaguzi tuje tuende kufanya hayo mabadiliko makubwa ambayo yanahusisha pia katiba yetu mpya.
Kabisa.
Kutoshiriki uchaguzi au kususia hakutoisaidia Chadema, hakutowasaidia wananchi.
Au kususia. Kabisa.